Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Na mtazamaji wa Rick Media, moja kati ya video ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonesha Nabii Mkuu Geordavie wa Arusha akiwa na mama ambaye amechora tattoo ya jina lake. Sasa tunaenda kuzungumza naye mama mwenyewe amefika Dar es Salaam na kuna mengi ambayo yamesemekana kwenye mitandao yanaongelewa kwa namna hiyo. Sasa tuko na mama mwenyewe ambaye anaenda kutueleza kwa undani mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Mama, heshima yako.
Sijambo, habari yako?
Sawa, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Kwa jina sijui naitwa nani?
Naitwa Elizabeth Benjamin.
Okay. Ni mkazi wa Arusha. Ha?
Mimi ni mkazi wa Arusha.
Okay.
Ndio.
Sawa mama, labda kwa ufupi tu tuambie, tumeona video zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ukiwa upo na mchungaji kanisani pale, ukisimulia jinsi ambavyo umechora tattoo yake na madhara ambayo ulikutana nayo baada ya kuchora tattoo na vitu vingine hivyo. Labda kwa ufupi tu tuambie, wewe ni muumini wa kanisa la Geordavie kwa toka mwaka gani?
Hapana, mimi sio muumini wa pale. Ndio.
Okay.
Mimi sio muumini, ni raia wa kawaida tu, bali namfuatilia sana Geordavie.
Okay.
Nasikiliza vipindi vyake na mahubiri yake huwa yananibariki.
Okay.
Nimezidi kukua kiimani kwa sababu mahubiri yake yananibariki. Kwa hiyo nikaamua kujitoa kumpenda Nabii Geordavie, ndio maana siku ile nikaamua kwenda mpaka kanisani kwake. Na
Okay, sawa. Wewe ni muumini wa dhehebu gani?
mimi ni Mruteli.
Okay, Mruteli.
Yes.
Umeanza kusikia habari za Geordavie toka mwaka gani?
Nimeanza kusikia habari za Geordavie muda mrefu tu. Nilikuwa nafuatilia tu yani, lakini yani nasikiliza tu habari yani nyumbani kwangu. Nasikiliza redio 99.3 namfuatilia kwenye simu. Nikawa natokea tu kumpenda. Kwa hiyo ni ile imani yangu kumpenda, nikatengeneza mabango yangu, nikapiga picha zake nikazitengeneza, nikawa tu nimeweka ndani kwangu.
Okay.
Na kipindi kile cha Tereza, kuna kipindi Tereza alisumbua sana. Imani yangu mimi nikaenda kutengeneza tu bango ambalo bango lenyewe limeandikwa, naomba niangalie.
Okay, sawa, haina shida. Mama anaangalia bango ambalo ameliandika maalum kabisa kwa ajili ya Nabii Mkuu Geordavie. Kuna mengi tunaenda kufahamu leo hii hapa kupitia exclusive interview hii kupitia Rick Media. Mama anaenda kufunguka. Nini ambacho kinaendelea, ukweli uko wapi? Mama anaenda kutuambia hapa. Okay?
Limeandikwa, nyumba yangu ina ulinzi wa Nabii Geordavie. Ndio nabii ninayemwamini Tanzania, nguruma ya upako.
Okay.
Ndio, hili niliweka pale kwa ajili ya ulinzi wangu, maanake namwamini Mungu na pia namwamini Nabii Geordavie.
Okay.
Ndio.
Toka mwaka gani? Toka mwaka gani umekuwa ukiingia katika imani hiyo ya kumwamini? Umesema kwamba umemsikia siku nyingi, lakini nazungumzia kuamini katika yeye.
Kuamini ninaamini sana. Sasa ilipofikia ile kipindi cha Teleza ndio nilienda kutengeneza hili kwa ajili ya ulinzi wangu, maana kuna watu unakuta mtu alinunua mwingine panga, mwingine aliweka nani bisibisi ndani kwa ajili ya nani ya Teleza. Mimi nikasema siweki chochote, ninaweka tu ile bango langu pale ndani. Kwa hiyo ninaliweka tu pale, mtu akiingia mbaya yote akikutana nalo hafanyi chochote kwangu.
Okay, sawa. Umesema kwamba wewe haukuwa muumini wa kanisa lake. Katika kipindi chote hicho umesikia vitu vingi sana kutoka kwake. Kitu gani ambacho kilikufanya usiwe muumini wa kanisa lake?
Nilikuwa nina mambo mengi tu, lakini nilisema ipo siku nitaenda.
Okay.
Ndio.
Okay.
Na ikafika kweli siku nikaenda.
Okay.
Ndio.
Sawa. Turudi kwenye maamuzi yako ya kuchora tattoo. Tattoo hiyo umechora muda gani?
Hii tatu yangu nimechora mwaka jana mwezi wa 6.
Mwaka jana mwezi wa 6.
Yes.
Okay, sawa. Na hapo tayari ulikuwa umeshaokoka, right?
Hapana, mimi sijaokoka.
Okay.
Ndio nataka kuokoka sasa.
Okay.
Na ninataka kubatizwa kabisa pale pale kwa Nabii Geordavie.
Okay.
Ndio.
Lakini before haujaenda kwa Geordavie ulikuwa ni umesema kwamba ni muumini wa kanisa, si ndio? Na Kiluteri, na pia kuna misingi yake pia ipo huko kwenye Kiluteri. Nataka nikusomee Walawi 19 mstari 28 unasema kwamba msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Huu ni mstari upo kwenye Biblia Takatifu. Nini ambacho kilikusukuma wewe ukaamua kuchora tattoo wakati tayari kwenye Biblia hairuhusu hiyo kitu?
Nimechora tattoo nikiwa bado sijaokoka.
Okay.
Ndio.
Okay.
Na nimeamua binafsi, kila mtu ana maamuzi yake. Kama ni dhambi sijui. Sawa, lakini mimi nimeamua nimchore Geordavie kwa mapenzi yangu mwenyewe. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo naona haisumbui.
Okay.
Mbona kuna watu wanamchora fulani au mwanamke unakuta na anasali sana na ameokoka, lakini ana tattoo labda kamweka mpenzi wake, mwingine akachora ua la love.
Lakini mimi nimeandika Geordavie.
Okay.
Geordavie pia ni ulinzi wangu tosha pia hata nikitembea, maana ninashangaa unakuta una shughuli zako usiku nini. Namwamini.
Okay.
Yes, lakini namwamini kupitia yeye ni mtumishi wa Mungu, sio kivingine.
Okay. Okay, sawa. Kwa kipindi chote hiko ambacho unamfahamu ya Geordavie, nataka kabla kumfahamu, ulishawahi kuwa na ndoto za kuchora tattoo siku moja?
Hapana, sikuwa na ndoto hiyo kwa kweli.
Katika kipindi cha ujana haukuwahi kushawishika kabisa?
Sina tattoo ya aina yoyote kwenye mwili wangu. Ndio.
Ulishawahi kuwa karibu au kuwa mpenzi wa muziki au sanaa aina yoyote katika kipindi chako cha ujana?
Kuwa
Mpenzi wa muziki au sanaa ya aina yoyote katika kipindi chako cha ujana?
ndio sinasikiliza miziki na miziki ya kidunia nasikiliza.
Ya dunia namaanisha.
Of course mimi bado sijaokoka. Lakini kuto kuokoka sio kwamba ndio ukifanya kitu labda wewe ni mzinifu au ni mtenda maovu sana, hapana. Imani yako, unaambiwa unajua imani, unaweza ukajifanya wewe umeokoka sana, kumbe matendo yako hayampendezi Mungu. Mimi ambaye sijaokoka nikawa nina matendo na mbinguni nikaingia.
Okay.
Yes.
Sawa, maamuzi ya kuchora tattoo yalikaa kwenye tafakari yako kwa muda gani mpaka ukaamua sasa acha nilifanye hili? Najua haukuamka tu asubuhi ukasema kwamba nachora tattoo.
Huwezi kuamini, nikikwambia mtu ni vigumu sana kuamini. Ni usiku nilikuwa nimelala. Nilitafakari tu, nikawa namwangalia, maana yake huwa mara nyingi sana namwekaga sana nani profile. Nimetokea kumpenda sana yule baba sana, nimemkubali na muamini.
Okay.
Kwa hiyo siku tu nimelala usiku, nikasema kwa nini sichore tattoo ya Geordavie? Nasema ni ninavyompenda. Sasa nadhibitisha kabisa naenda kuichora tattoo. Kwa hiyo niliamka mwenyewe nikaenda nikaichora.
Okay.
Nani?
Nataka nifahamu mapokezi ya mchora tattoo yalikuwaje ulipoamua kwamba okay nachora tattoo. Lakini pia kuna mtu yote ambaye ulimshirikisha, mtu wako karibu kwamba nachora tattoo?
Hapana, sijashirikisha mtu yoyote, nimeamua maamuzi yangu mimi mwenyewe. Na nilipoenda kuchora yule mchoraji aliniuliza kwa nini umeamua kuchora kitu kama hichi? Kwa nini usichore picha labda ya mpenzi wako au mtoto wako nini? Nikamwambia hapana. Kila kitu ana mapenzi yake, kila mtu ana mapenzi yake.
Okay.
Mimi nimeamua kumchora Nabii Geordavie.
Okay.
Yes.
Sawa. Una watoto?
Ndio, nina watoto watatu.
Wangapi? Mtoto wa kwanza na umri gani?
Mtoto wa kwanza na miaka 25.
25. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Alikuuliza chochote baada ya kuchora tattoo?
Hawaku, tuseme hawaku, yani mimi hata niko kwa Geordavie watoto mara nyingi hawani support sana.
Kusupport. Watoto wote yani hawapendi.
Mmoja wa kiume naona yeye aliniambia mama, maamuzi yako. Ndio maana yake si naona mabango pale ndani. Ananiambia tu mama, naona umemweka Nabii Geordavie hapa, unamwamini? Nikamwambia namwamini sana. Na unaona mwenyewe mahubiri kila siku nasikiliza. Kwa hiyo ninavutiwa na mtumishi Nabii Geordavie.
Kwa hiyo kwa upande wa mtoto wako wa kike wa kwanza, yeye hajavutiwa na hicho ambacho unakifanya, pengine hakuna maelewano mazuri sasa kati yako wewe na mtoto.
Hapana, hawezi kutokuwa na mama yake, yule ni mtoto wangu nimemzaa mimi. Hawezi kuniamsha chochote. Yani mimi niko, yani yeye yuko chini yangu. Ni mtoto wangu tu.
Okay. Sawa, baada ya kwenda pale madhabahuni na video zimekuwa zikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii hivyo, na ukasimulia pia kuhusiana na status ya ndoa yako jinsi ambavyo iliingia dosari baada ya vuta nikuvute ya wewe kuonekana kumkubali sana nabii. Tuambie kwa ufupi tu, ndoa yako ilifunga mwaka gani na mwaka gani ndoa yako ilivunjika?
Nilisema pale hata kama ukisikiliza vizuri baba alivyokuwa ananihoji, nilimwambia mzee mwenzangu, si mume wangu.
Okay.
Ni rafiki yangu, lakini rafiki niko naye kwa muda mrefu.
Ndio mwenyewe watoto, si ndio?
Hapana, sijazaa naye.
Okay. Kwa muda gani ulikuwa naye?
Ndio, lakini mtu wangu niko naye kama muda miaka 4.
Okay.
Ndio.
Baba watoto ambaye umezaa naye watoto yupo hai au hayupo hai?
Hayo ni private.
Ni private.
Yes.
Sawa. Huyu ambaye ulikuwa naye umesema umekaa naye kwa miaka 4, si ndio? Alikuja kuamua kuachana na wewe baada ya kuona tattoo au mapenzi yako tu ya nyumba?
Alikuwa hapendi. Yaani ni mtu ambaye ni sijui niliwekeje hili. Ni kama ni rafiki, lakini ule urafiki unajua kuna urafiki ambao mnadumu muda mrefu sana na mnaheshimiana nini na nini, lakini kuna vitu unakuta mwenzio hapendi. Yeye kuna vitu anapenda, unaweza ukamwambia hivi hivi, lakini tayari kama vile mwanaume ni kichwa cha nyumba. Lakini mimi hapa nikawa na mapenzi yangu nani kwa Nabii Geordavie. Yeye akawa hapendi, hasupport kabisa. Akikuta mabango yale, hata ukikuta umefungulia redio anafunga.
Okay.
Ukifanya hivyo anafunga. Sasa ikafikia sasa hatua akaniambia hivi, sitaki ya mabango hapa ndani. Nikamwambia maana pale yeye haipendezi sana, lakini vitu vingine havifai kuvitoa. Lakini yeye ni
Tuambie tu, pengine usijikute unaingia kwenye lawama za watu kumbe ukweli uko hivi.
ukweli ni kwamba yeye ni mtu ana,
Familia.
yes, ni mtu ana familia yake.
Okay. Kwa hiyo naye alikuwa na familia yake na yupo kwenye mahusiano yake mengine.
Ndio, kwa hiyo mimi hapa ni mtu niko naye, Lakini ni kama ndio kila kitu kwangu, yani maana yake ananisaidia kila kitu.
Yeye ameoa pia au hajaoa?
Yeye ameoa.
Ameoa.
Ndio.
Okay, sawa. Pengine huo ulimwengu wa giza sasa unaenda kuondoka, unaenda kwenye ulimwengu mwingine tena, unaenda kuokoka. Kumekuwa kuna maneno yanasemekana kwenye mitandao kwamba wewe ndoa yako kuna kesi ilikuwa mahakamani since mwaka 2014. Tumesikia pia ukizungumzia hapa na mchungaji Mashimo amesema kwamba hakuna ukweli wowote na Jamii Forum wao wanachonganishwa tu, kuna watu ambao wanatumika wapo nyuma juu ya hili. Nataka nisikie kutoka kwenye kinywa chako wewe mwenyewe juu ya hili ambalo linasemekana mitandaoni. Pengine linaweza kutengenezea picha mbaya sana kwa watu, kwa sababu hata mtoto wako pia amehusishwa humo ndani kwamba alisema kwamba alikuwa anamuona mtumishi anakuja kwako. Pengine tuambie hapa.
Sio kweli, hiyo wanamchafua baba. Hiyo nimeiona hiyo clip kweli inavyotembea, lakini wala sifahamu, wala sijui, wala sijawahi kuvunjishwa ndoa yangu sio mahakamani. Yaani hiyo ni kitu imetengenezwa.
Okay.
Ni nia tu ya kumchafua baba.
Okay.
Basi. Na mimi ndio maana leo nimekuja hapa kuliweka hilo wazi kwamba sio kweli.
Hauja. Okay. Na wewe haujawahi kuingia kwenye ndoa?
Hiyo ni uzushi tu. Hapana, sijawahi kuingia kwenye ndoa.
Okay, sawa. Watu wamekuwa wakifanya mambo kadhaa na Nabii Geordavie amekuwa akiwapatia zawadi mbalimbali. Baada ya wewe kujitokeza pale mbele, ulipata zawadi yoyote?
Ndio, namshukuru Mungu. Baada ya kujielezea pale baba Geordavie pale pale alinipa milioni 1 kwa kunipongeza. Na akaniambia atanipa wiki hii milioni 5.
Okay.
Yes.
Sawa. Baada ya yale kutokea, una mawasiliano yoyote ambayo yapo kati yako wewe na Nabii Geordavie?
Hapana. Sina mawasiliano naye. Mawasiliano naye sana sana ninakuwa nawasiliana na balozi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Natumaini nimemsikia mama amezungumza mambo kadhaa hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mitandaoni. Amekanusha kwamba yeye hajawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Nabii Geordavie, na ndo mara ya kwanza umemwona face to face juzi.
Na hata hivyo wanavyoongea, yani kiupande wa kibinadamu wanachafua, lakini kwa vile sio kweli, hata nabii mkuu inamuumiza kwa sababu sio kweli. Na nabii kuniona ni juzi Jumapili tarehe 20 nilivyoenda, ndio mara ya kwanza kuniona mimi hapa. Hanijui, mimi mwenyewe nilikuwa namuona kwenye mtandao, lakini imeongelewa mambo makubwa machafu, mwenyewe nimechafuliwa sana, natukanwa sana huko. Lakini mimi afu sio mtu wa mitandao sana. Ndio. Lakini nasema hivi, mimi pamoja na hayo sintamwacha Nabii Geordavie. Niko naye, yani atakapoelekea mguu wake mguu wangu. Akisemwa vibaya nitaongea popote nitakapoitwa, nitaenda kukanusha.
Basi sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.